Onekanie na kila chochote watakayonena Bwana ukayatimishe. Naamini Bwana utatenda, na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu Baba tunaomba na tunaamini.
Okay. Kwa majina yangu naitwa Peter Mugao AK Kithunguthungu. Siku ya leo nataka kuongea kuhusu uongozi wa kweli. Kitu ya kwanza nitaambia Wanakenya kuwa kutoka mwaka wa 2000 Mungu aliniletea picha kuwa vyenye Kenya itakuwa, na mimi niliongea kwa YouTube yangu ambaye inasema Peter Mugao, ukiandika utaona. Nikasema ya kuwa president mwenye atakuwa 2013 ambaye ataingia ni Uhuru Kenyatta. Kutoka hapo nikaongea mambo ya Ruto mwaka wa 2022, nikasema vyenye ataingia, na saa hii nimeshaongea tena nikasema vyenye Ruto ataingia 2027 juu opponent ambao wako nao, hao ambao wako against yeye, they are all weak. Sasa ningetaka kuwaomba hivi. Kwa mfano tuko na watu ambao wanataka ile kiti ambacho Ruto amempea Kindiki. Hatuna shida na hiyo. Kenye kiko ni kuwa uongozi ambao uko na Ruto pamoja na Kindiki ni uongozi ambao unaonekana ni uongozi uko na amani na hakuna vita, na wamejaribu kutuliza Kenya na wanaendeleza Kenya vizuri. Kwa hivyo ningeomba wananchi wa Kenya waunge UDA mikono juu UDA ndio watachukua hii kiti kama venye nilivyosema, na ndio sababu mimi nasimama nasema hivi, nauliza swali moja. Saa hii tunasema ni two term ama sio two term? Wananchi mnasema aje? Two term. Two term. Haya, onyesheni kuwa ni two term. Two term. Haya, kitu kingine tunauliza swali moja. Tunauliza swali ingine tena, nauliza hivi ya kuwa huyu kiongozi wetu ambaye ni deputy president, wakati ameingia kwa kiti, kuna wakati hata mmoja amewahi ongea side ya, yani pande moja, kama vyenye previous deputy president ambaye alikuwa ni Rigathi Gachagua alikuwa anaongea mambo ya Mount Kenya, Mount Kenya, Mount Kenya. Yani alikuwa anaonyesha kuwa yeye ni deputy president wa Mount Kenya. Na huyu president ambaye tuko naye hakuna siku hata moja amewahi simama aseme ati yeye anapigania watu wa Mount Kenya. Kwa hivyo ningeomba wana Kenya muwe watu wa kuangalia maneno na muone mtu ambaye anafuata ukweli. Kitu kingine, tuko na kijana wetu ambaye ni anaitwa Mwenda Saba ambaye ni Mumeru. Mwenda Saba amekuwa akichukua picha ambazo zinaibisha Tharaka Nithi County kwenye deputy president ametoka. Unamkuta anaenda kama wakati saa hii kuna maendeleo, kunajengwa kambi, kunajengwa mabarabara, yeye hawezi chukua ile picha, anatuma Jonah Gaisima. Jonah Gaisima ndiye anaenda anachukua the previous houses zenye ambazo zilijengwa na zikaachwa. Hizo ndizo anachukua wanaweka kwa TV kuonyesha vyenye deputy president afanyi kazi kwake, na viongozi ambao wako huko, wajumbe ambao wako huko, hakuna kitu wanafanya. Kwa hivyo ningekuomba Mwenda Saba, wewe uwa mkweli, ongea kama mwana Kenya, lakini wacha kuweka uongo, ongea ukweli uliopo. Na mkiwa na Jonah Gaisima, nyinyi wakati mnaongea mambo ya development, msiwe mnaongea mambo ya uongo, ongeani ukweli, wacheni kuchukua picha za uongo ati sasa wakati maendeleo inaendelea hamwezi onyesha huko, mnaonyesha kwenye ile nyumba ambazo zilijengwa na zikaachwa. Kwa mnasema ati shule ni za matope na nini na nini, lakini hamuonyeshi zile ambazo zinajengwa mpya, mahospitali na mambo mengine. Na Kenya mkae vizuri na muwe watu wa kushukuru Mungu na muwe watu wa kupendana. Na tunakumbuka ya kwamba sio leo tu Jonah Gaisima alimnyang'anya Kindiki mic akiwa anaongea. Kwa hivyo Wacha mimi namuomba asiwe mtu wa kupigana na wananchi kwa njia ya kujificha ficha. Akumbuke vizuri alimnyang'anya mkubwa Mike kabla hajaongea na watu wake. Kwa hivyo mimi ningeomba aheshimu wakubwa ili hata yeye aheshimike wakiwa na Mwenda Saba. Juu hata wakati wao ukifika kuongoza wataongoza, wawache kudanganya watu. Barikiweni.
Thank you very much. Mukothima power. Power. Mukothima power. Power. Bunge la Mwananchi power. Power. Hii ni Tharaka chapter. Tumekuja siku ya pili na tunasema hivi. Hii kiti ya Deputy President 2027 tumesema na watu wasikie wakiwa Kenya. Tumesema Kithure Kindiki ndiye naibu wa rais na hatutaki kuingiliwa na mambo mengi na hatutaki watu wengine watuingilie. Tumetangaza ya kwamba 2027 kiti ya naibu ya rais ni ya Kithure Kindiki. Watu wa Luhya tumewasikia, mmetumana, mmetangaza kila mahali, mnataka kugawa mkuwa na ODM. ODM ni ndugu zenu. Luhya people tumewapatia Wetangula, tumewapatia huyu ma DVD. Ridhikeni wazito, eh? Ridhikeni. Sasa kama tumepata kiti ya naibu rais, ridhikeni, twende polepole, watu wa Luhya, twende polepole, msapoti UDA ama watu wa ma DVD, supportini watu wenu ili na wao wainuke, ili tuseme hata kama 2032 Kindiki atakuwa president, tuseme hata Waluhya wakubaliwa hapo, at least tuingiane ili tuweze kuunda chama mzuri ya kutengeneza Kenya. Lakini hii maneno hii siasa chafu ati mnataka kugawa kiti ya naibu rais, ridhikeni na mkue cool, mgoje 2032 kama Kindiki atawachagua mkuu wa naibu wa rais, muendelee hivyo. Lakini sasa hivi tunatangaza ya kwamba naibu rais ni Kithure Kindiki. 2027 tunasemaje? Kithure Kindiki ni naibu rais, si ndio? Ama watu mnasemaje? Two term? Two term. Tukiwa Mukothima tumesema two term, Kithure Kindiki four term. Ama ni aje? Yes, tumesema William Ruto two term, Kithure Kindiki four term. Aendelee hivyo na tumesema na hatutaki kulegalega. Sisi si watu wa kubanduka banduka. Hapana, tumetangaza hivyo. Alafu wewe Mwenda Saba, na ningependa kuuliza swali hili kwa Kenya nzima. Kwa sababu tumeona watu wa ODM wanataka kiti ya naibu. Watu wa Luhya wanataka kiti ya naibu. Ndio maana hata Mithika Linturi siku nyingine amesema mpaka Watharaka si wa Meru, kwa sababu ako na ubaguzi ya kwamba Tharaka wamepata kiti. Hebu niulize kitu moja. Kwani hii kiti ya naibu rais ni kiti ni eti wanataka ama ni ule ubaguzi ya kwamba sisi ni kabila ndogo? Tumetangaza siku ya sasa, tumesema naibu rais ni Kithure Kindiki 2027. Hatutaki kubagua mtu, hatutaki kufungia mtu. 2027 Kithure Kindiki ndiye naibu rais. Mkubali ndugu zetu, tuendanishe pamoja. Mkatae, mwende njia kombo, muachilie serikali ikiwa na wenyewe. 2027 ni ya UDA peke yao ndio wali.